Ukame unazidi kuipa Kenya wasiwasi huku kaunti 22 kati ya kaunti 23 zikijipata katika hali ya usaidizi baada ya kaunti hizo kukumbwa na ukame sihaba. Serikali ya Kenya katika kukabiliana na ukame imetumia bilioni 1.4 kwa kuzuia kufa kwa mifugo.
Has done interventions to avert the loss of livestock, and between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Animals are slaughtered, given to the farmers as well as the money.
Waziri Rebecca Miano amesema hali ya malisho katika baadhi ya kaunti imeendelea kuzorota huku kaunti zilizoathirika zaidi zikiwa ni Marsabit, Wajir na Isiolo.
The drought situation in Taita Taveta in Kwale, sorry, the drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. The drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir and Isiolo counties, which have currently recorded extreme vegetation deficit.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 4.35 wanahitaji chakula cha msaada huku ukame ukiendelea kung'ata baadhi ya kaunti, nao watoto 960,000 wakiwa na utapiamlo.
In December 2022 alone, the steering committee distributed relief food to 14,300 households in 5 counties under Wakenya Tulindane initiative. The relief assistance targeted 2,860 households in the worst affected sub-counties, including Magarini in Kilifi, Mwingi North in Kitui, Samburu East in Samburu, Moyale in Marsabit, and Igembe North in Meru. We sincerely thank all the stakeholders and Kenyans who have stepped in to assist. 9 counties, including Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui, and Kajiado, are currently in alarm drought phase. 13 other counties are in alert drought phase. They include Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri, and Kwale.
Miano amesema kuchelewa kwa mvua na uvamizi wa viwavi jeshi vimeathiri uzalishaji wa mazao katika maeneo yanayozalisha chakula na kuzidisha hali ya usalama wa chakula ambayo tayari ni tete nchini.
Drought-related livestock mortalities therefore continue to be reported in several counties, including Marsabit, Isiolo, Turkana, Samburu, and Mandera. There is therefore need for enhanced water-related interventions, such as repair of strategic boreholes and water tracking. The delayed and poor rainfall distribution, as well as fall armyworm infestation, have affected crop production in some of the marginal agricultural areas, further determining the already fragile food situation in most households. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo and Isiolo County.
Kufuatia hili, wiki mbili zilizopita runinga ya Ebru ilizuru kaunti ya Marsabit, eneo bunge la Horr Kaskazini, na kubaini kuwa huenda chakula cha msaada wa serikali usiwe wa kuridhisha kwa wenyeji wa kaunti zilizoathirika na ukame, kwani kufikia sasa bado mifugo inazidi kukosa lishe na kufa.
Naishi Bobisa, hii wanyama unaona imeisha namna hii sababu ya kiangazi. Kiangazi miaka 5 hatujapata mvua. Sisi tegemeo yetu ni wanyama. Sisi saa hii hamungepata watu wa kuongea naye. Kwa hivyo tunalia hata rais aone maisha yetu. Ikifika mwezi wa pili kama hatujapata msaada, utaona binadamu area hii utakuta wameisha yote.
Na hali ya watu ya hapa sasa, watu walikuwa wanategemea hii mfugo, na sasa njaa zimejitokezea. Watoto yote ni malnourished, wakina mama yote sasa wako na njaa zaidi, hata watoki, hata kuleta maji imekuwa ngumu.
This is the time we are going to face one of the worst crises we've never experienced in this region. Come January 2023, none of the children from the students from the pastoralist communities in the ASALs will go to school because they don't have funds, they don't have resources, they don't have money to pay for school fees and meet other school education needs. So basically, I appeal to the government, I appeal to humanitarian organizations, to well-wishers to come in and support to enable these students to be able to go to school.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.